Achisha kwenye hiyo ndoa. Sasa kwa kuongea vile, labda kuna watu watawaziba midomo, maana kuna watu wamesema hatokaa, kuna watu walisema hatamaliza mwezi, kuna watu hatomaliza mwaka, ataachika. Kaachika kiko wapi? Na ndo kwanza tunasema mkoko unalika maua. Watu punguzeni roho mbaya.
Mfuko unalika maua?
Mkoko unalika maua. Mfuko gani bwana wewe? Ukalike maua.
Hala.
Kwamba ndo kwanza penzi linachanua. Kama ni mlikusudia watu waachane, hawajaachana bado. Na wewe uliuliza hilo swali, na hisi pia uliuliza kwa maana yako na ulijibiwa unavyotaka kujibiwa. Na mtu kama una mume wako, una ndoa yako, wala usione shida kujitapa.
Watu wanakuambia vina muda basi.
Sasa kama vina muda ndo walianza kusema vina muda. Sasa hivi viko wapi?
Wapo kwenye ndoa yao.
Wapo watu.
mambo Lele lele.
Na wana amani, maisha yanasonga mbele. Unajua muda mwingine hadi baraka zinakuwa zinafunguka. Unajua ndoa na yale mambo ya wahara ni vitu viwili tofauti.
Vinatengana hivi.
Yaani vitu viwili unaweza kuwa kwenye wahara afu baadaye mkaingia kwenye ndoa ukaona kabisa mbona vitu vilikuwa vifanyiki kipindi tuko pamoja kabla hatujaoana.
Kabisa.
Ndio maana nakwambia ndoa ni baraka.
Ndoa ni baraka.
Kwa kuna vitu, kuna muda hata Mungu mwenyewe anavileta.
Anavifungua ukiwa ndani ya ndoa.
Anavifungua kabisa. Ndio maana mimi na niko na ndoa yangu naweza nikakwambia, yani nimekaa jana, hey, mume wangu naona kapata kama 500,000 hivi, sio kama yani hiyo ana feel kuelezea.
Ana feel happy.
Ana sio kama anajigamba au anajitapa.
Proud of him.
Hapana, hiyo ni ile amani aliyokuwa nayo, anajisikia ile kuwaelezea.